Ya kanisa la AGGCI kanda ya Kaskazini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni neema ya ajabu kwamba ni kambi la kwanza katika kanda yetu ya Kaskazini.
Amen.
Somo langu kama jinsi ambavyo nilivyofundisha jana katika kipindi cha jana inasema vita vya kiroho. Hebu tuseme wote vita vya kiroho. Katika kipindi kilichopita nilifafanua kwamba vita ni nini. Nikasema kwamba vita ni mapambano na vita pia ni mapigano kati ya pande mbili zisizoelewana au zenye uadui. Vita ni hali ya kushindana mpaka apatikane mshindi.
Amen.
Lakini sisi wana wa Mungu tuna ushindi mkubwa. Lakini sisi wana wa Mungu tuna ushindi mkubwa. Kwa sababu Yesu ameshinda pale msalabani. Lakini kafundisha au kasema lengo hasa la somo la vita au somo hili la vita ni kwa kila mteule anayetamani kuishi maisha ya haki na anayetamani kumpendeza Mungu, kuanza safari yake na kufika mwisho. Huyo anaanza safari yake ya kufika mwisho, hapa katikati huwa kuna vita, kwa sababu tumetangaza vita vya adui, kwa sababu kule tulipokuwa tulikuwa mateka ya yule adui mwovu Shetani. Lakini tunapoingia sasa katika neema ya Kristo, neema ya wokovu, neema hii ambayo Yesu Kristo alikutupa, tunatangaza vita juu ya adui. Kwa hiyo tunapokuwa upande wa Mungu tunakuwa na ushindi, kwa sababu huyu Mungu anaitwa Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote mbinguni na duniani. Hata hakuna awezaye kushindana na Mungu, kwa sababu alitoa mwana wake wa pekee ili kwamba aje kutukomboa wote wenye dhambi na wote wenye kuteswa na wote waliofungwa, kwa sababu yeye amesema, nimepakwa mafuta ili kuwatangazia wafungwa uhuru wao. Piga Yesu makofi. Sema amina. Sema amina. Lakini kipengele cha kwanza au ujumbe wenyewe nilisema mjue adui wako. Usipojua adui wako huwezi kupigana vita vilivyo sahihi. Lakini katika kitabu kile cha Petro, ningeomba yule mama anayesoma labda ahamie huku ili kwa sababu kwa ajili ya kuepukana na hiyo mvutano wa spika. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, lakini tasoma mwenyewe baadaye, huyu mama atanisaidia. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 8 mstari ule wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, Biblia yangu inasema mwe na kiasi na mkesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi Kuzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Tunaona Biblia imekwisha kuweka wazi kwamba shetani yeye ni kuzunguka zunguka na kuweza kuleta majaribu na kuweza kuleta vitisho na kuweza kuleta hali ambayo ya kukatisha tamaa. Lakini Biblia inatoa maelekezo kwamba kukesha maana yake kwa rohoni, moyo wako umwangalie Mungu. Wakati mwingine kama juzi, kama jana, katika kipindi kile cha jana nilisema kwamba lazima ukitaka kuweza kushinda lazima uweze kulishika neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha, maombi pia ni silaha, kuabudu pia ni silaha. Hata hapa unakusanya nguvu kwa ajili ya kumshinda shetani. Jamani, si kweli? Jamani, si kweli? Jinsi ambavyo ulivyoingia kwenye semina hii sivyo utakavyotoka. Utakuwa umepata nguvu ya kupambana. Sema amina wapendwa. Kama umeokoka sema amina. Amina, amina, amina. Kwa hiyo ujue kwa hakika kuwa shetani yupo, na kwa hakika kuwa usiku na mchana anapambana katika vita, katika vita. Yeye haleti vita vinavyofanana fanana. Leo analeta hiki, kesho analeta kile. Analeta maadui wa aina mbalimbali, na kesho kutwa analeta tena wa aina tofauti tofauti. Lakini sio kwamba tunakesha. Mungu anatujalia kujua tuko katika majira gani. Na ya urafiki wa polepole kama urafiki mzuri, na kuna vita vya silaha na kuna vita vya aina nyingi. Kwa hiyo shetani yeye ni kubadilisha mwelekeo kwa ajili ya kuweza kushinda, lakini sio kwamba sisi ni watu ambao tunamtegemea Kristo Yesu, tunakaa vizuri kiroho, tunashinda. Sema amina, sema amina, sema amina, sema mshindi. Maana wewe ni mshindi, lazima uwe ujitambue, ujitambue na kujijua. Nikaeleza habari ya Daudi katika kitabu cha Samueli sura 17. Naomba unisomee Samueli wa kwanza mstari wa 17. Samueli wa kwanza mstari wa 17 mstari ule wa 32 hadi 35.
Nitasoma. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alizaliwa kwenye familia ya Yese. Yeye alikuwa ni mdogo kuliko ndugu zake, na ndugu zake wao ni watu ambao waliojifunza vita, walikuwa jeshini. Lakini Daudi ni mtoto au kijana mdogo ambaye kazi yake alikuwa anachunga kondoo kule Kule machungani, kule porini. Lakini kitu cha ajabu, Mungu aliweka kitu cha pekee sana ndani yake. Aliweka nguvu zake ndani yake. Alijaliwa kumtambua Mungu ndani yake. Alipambana kule porini na wanyama wakali, kama Biblia inavyosema ya kwamba yeye alikutana na dubu, wanyama wakali, kulingana na jinsi ambavyo Mungu alivyoweka nguvu ndani yake. Lakini wakati fulani baba yake akamwambia, nenda kawatembelee ndugu zako, uniletee habari. Alipofika kule akakuta jeshi la Israeli wakipigana vita na jeshi la Wafilisti, wakawa wamechoshwa kwenye vita, wamekata tamaa. Maana yake kulikuwa na jemedari mmoja ambaye alikuwa ni yuko upande wa Wafilisti, ambaye anaitwa Goliathi, mtu wa kutisha, mtu mrefu mwenye pande la mtu, ambaye wale Waisraeli, jeshi la Waisraeli lilipokuwa linamtazama walikuwa wanaogopa. Lakini wakati huo walikuwa wakiwatukana, jeshi la Israeli. Biblia inasema asubuhi na mchana, asubuhi na mchana, siku na jamani, amina. Lakini Daudi alipofika katika eneo la vita, kwa kuwa anajitambua, shika hilo neno kujitambua, maana usipojitambua huwezi kushinda vita vya kiroho. Jamani, amina. Huwezi kujitambua nini? Vita vya kiroho. Huwezi kushinda vita vya kiroho. Daudi akajitambua, akasema, kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu, kwanza mimi Mungu yuko ndani yangu, kwanza mimi Yesu yuko ndani yangu, kwanza mimi nimebeba mfalme wa wafalme, kwanza mimi nimebeba Mungu mkuu, kwanza mimi nimewahi, Mungu amewahi kunishindia wakati nikiwa porini, nimewararua wanyama wakali ambao si wa kawaida. Je, huyu Mfilisti ambaye tena sio tahiriwa, je, Mungu wa Israeli hataweza kumaliza huyu Mfilisti? Kwa sababu kwa nini kwanza anawatukana wana wa Mungu? Kwa nini kwanza anawatukana wateule wa Mungu? Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda mahali fulani, akaenda akaokota mawe matano ambayo ni malaini, akasema haya mawe yatamaliza Mfilisti na tutajifanyia utukufu mbele ya Mungu wa Israeli. Akachukua kombeo, akaanza sasa kupambana na yule Mfilisti. Na yule Mfilisti naye akamwambia, yaani mimi unanijia kama mbwa? Akasema, mimi nakujia katika jina la Bwana, nakujia katika jina la Bwana, nakujia katika jina la Bwana. Daudi aliporusha ile jiwe, lile jiwe likalenga paji la uso la huyo Mfilisti. Biblia inasema kwamba Daudi akaenda akachukua ule upanga wa yule adui, akamkata kichwa, akamkata kichwa. Biblia inasema kwamba ushindi ukawa kwa watu wa Mungu. Uwe na ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kujitambua ni njia ya ushindi wa vita, na kujijua ni ushindi wa vita. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba tusome Yohana, waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi.
Sorry. Waraka wa kwanza, waraka wa kwanza Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, sura ya 3. Au sawa, soma hapo tu.
Mstari wa 8 nitasoma. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen. Yesu Bwana amedhihirishwa ili azivunje nani? Kazi ya Ibilisi. Kwa maana ya kwamba Yesu yuko ndani yetu. Yesu yuko kwako. Yesu hayuko mbali, yuko kwako. Kwa maana ya kwamba vita vyetu ni vita vizuri mno ambavyo tunashinda. Jambo lingine ni lazima ujue kuwa umekabidhiwa mamlaka. Umekabidhiwa mamlaka. Kwa hiyo kuna uwezo na nguvu na silaha zote za Mungu kupigana na ile adui na kushinda. Katika Efeso sura ya 6 mstari ule wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 13, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake. Nisome hapa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe umepewa mamlaka. Katika Efeso sura ya 6 mstari wa 10, ujue kwamba tumepewa nini? Mamlaka ya kuweza kushindana, ya kuweza kushindana. Jana nimesema kwamba mazingira ya kushindana ni sawa kabisa na hali ya watu wawili kupigana mieleka, lakini sisi kwa sababu tumevaa nguvu za Mungu tuna ushindi kila siku. Ukilitaja jina la Yesu tuna ushindi, maana hilo jina tumepewa sisi wanadamu kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutuokoa tunapopita katika ulimwengu huu, kwa ajili ya kutuokoa kwenye magonjwa. Tunapokemea magonjwa yanaondoka, tunapokemea mapepo yanaondoka, tunapokemea kwa jina la Yesu hali yoyote yanatoweka. Kwa hiyo tunapotumia mamlaka hayo, Mungu yuko katikati yetu akitushindia vita vile vya kiroho. Kwa hiyo anasema twaeni silaha zote za Mungu. Nikasema kwamba silaha za Mungu sio moja. Silaha ya Mungu ni maombi, neno la Mungu, kumwabudu Mungu. Wakati mwingine unapokuwa kwenye majaribu, unajaribiwa, abudu tu, abudu tu, abudu tu, abudu tu. Yaani mpe Mungu sifa. Mwambie Mungu hakuna kama wewe. Wewe ni waweza wote. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu mshindi. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Jambo lingine, Mungu ni mwajibikaji katika vita. Sema wote, Mungu ni mwajibikaji katika vita. Mungu ni mwajibikaji katika vita. Vita hivi ni vizuri na ushindi wake ni mkubwa, kwa sababu Mungu huingilia kati ili kuwapigania watu wake, Isaya sura ya 54 mstari wa 14 na hadi 17. Isaya sura ya 54 kuanzia mstari wa 14 hadi 17. Naomba huyo mama anisomee. Isaya sura.
Thibitika katika haki,
Mtathibitika katika haki,
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa,
mtakuwa mbali na kuonewa, maana mtaogopa.
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha za kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana.
Amina. Na ushindi wake mkubwa, kwa sababu Mungu huingilia kati kuwapigania watu wake. Tunapiganiwa. Ninaposema kwamba tunapiganiwa, laiti siku moja ungeonyeshwa jinsi ambavyo adui anavyokufuata, lakini Mungu yeye ametuficha. Macho ya kibinadamu haiwezi kuona chochote, lakini kuna ishara ambayo inayoonyesha katika ulimwengu wa roho kwamba kuna vita. Kuna wakati mwingine yanajidhihirisha katika ulimwengu wa nyama, lakini Roho Mtakatifu anatujulisha kwamba hapa mbona si kawaida, haya mazingira mbona si kawaida, mbona hali yangu si kawaida. Sasa wakati huo Mungu si kwamba anakuachia upigwe na adui. Mungu wanga anawajibika katika maisha yetu, kwa sababu yetu tusingefika mahali, kwa sababu kwanza Ibilisi, Shetani yeye alishaanza kupigana vita kutoka mbinguni, kutoka mbinguni anajua mbinu za kivita, lakini Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni anaitwa Mungu wa vita, yeye anawashikilia watu wake, anatulinda kila wakati tunapomwomba Mungu, usiku na mchana. Yeye anawajibika kwa ajili ya kutulinda. Hata usiku Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kukulinda. Hata kwenye safari zetu Mungu anawajibika kwa ajili ya kutulinda na yule adui. Kwa hiyo kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa, haitafanikiwa juu ya maisha yako, haitafanikiwa juu ya ndoa yako, haitafanikiwa juu ya roho yako, haitafanikiwa juu ya watoto wako, haitafanikiwa juu ya huduma yako, ikiwa kwamba utakaa na Mungu wako. Sema amina. Kwa hiyo Mungu yeye ni mwajibikaji. Jambo la muhimu ni kutulia unapoingia kwenye vita. Unapoona sasa hapa mbona kuna vita, mbona nina majaribu, tulia. Ni kutulia na kutafuta uongozi wa Mungu wakati wa vita. Naomba tusome katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 6. Naomba tu ile mama endelee. Kitabu cha Nehemia.
Nehemia 6 mstari wa kwanza. Na adui zote hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huku vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiwezi kushuka. Mbona kazi ikome Hapo nitakapoacha niwashukie? Nao
Na wakaniletea
wakaniletea maneno kama haya mara nne, nikawajibu maneno kama yale. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mjumbe wake vilevile mara ya tano, na barua wazi mkononi mwake, nayo ikaandikwa humo habari inayosema, katika mataifa nayo Geshemu asema neno hilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi.
habari.
Ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakutabirie huko Yerusalemu kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa utaarifiwa ufalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama haya usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao watu waliotaka kutuogofisha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbuka kwamba wana wa Israeli walitekwa wakaenda utumwani na wakarudi baadaye kuja kujenga wakati Nehemia walipokuwa kule utumwani, akawa na mzigo, akawa anajisikia vibaya baada ya kusikia kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Na ndivyo ilivyokuwa. Nehemia wakatoka kule utumwani wakarudi Yerusalemu, wakaenda wakaanza kujenga ukuta. Lakini Biblia inasema kwamba maadui wa kule walipokuwa kule Yerusalemu wakainuka kwa ajili ya kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa, ambaye mojawapo alikuwa anaitwa Tobi na mwingine alikuwa anaitwa Sanbalati na mwingine alikuwa anaitwa Geshemu. Wakainuka kwa ajili ya kuwavunja moyo ili wasijenge ule ukuta. Lakini wale watu walikuwa wameshikamana kwa pamoja, walikuwa wako mamoja. Maana Biblia inasema kwamba wakati walipokuwa wanajenga walikuwa wamepangiana,